Mungu anaweza akakupa wazo linakuja tu, lakini anataka ulitumie. Sasa wangapi tunajifahamu, tunajitambua kwamba sisi ni vyombo? Wangapi wanajifahamu ambao wanafahamu kwamba sisi ni vyombo? Unajifahamu kweli au unasikia tu? Bwana Yesu asifiwe sana. We are the vessels. The vessel. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisema chombo, na mwingine haiji picha. Unajua nikisema mimi ni kikombe, alafu nikaleta kikombe hapa, kila mmoja ataelewa vizuri. Maana anaweza mtu akajielewa, hivi mchungaji anasemaje hii ni kikombe? Sijui kweli yani. Hebu niletee vikombe pale vinne. Kuna vikombe pale. Sisi ni nini? Ni vyombo. Alafu hivi vilikuwa sijavipanga, lakini vilikuwepo tayari kwa ajili ya kutumika. Najua Yesu alikuwa anatumia chochote kilichokuwa mbele yake. Amina. Sisi ni nini? Ni vyombo. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni vyombo. Tuko pamoja? Niangalie vizuri. Ninachokufundisha utakielewa vizuri. Hebu angalia Matendo ya Mitume sura ya 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa 10. Naomba unielewe vizuri. Ukielewa kile Mungu anachosema zana na sisi, kuna hatua. Kuja kwako kwenye ibada ya jioni ya leo kutakupeleka hatua nyingine ambayo juzi na jana haujawahi kuwepo. Hauwezi ukaja kwenye ibada alafu usione hatua mpya. Itakuwa sio ibada ambayo Yesu Kristo yuko mahali hapo. Tuanze kwenye mstari wa 10. Matendo ya Mitume 9 kuanzia mstari wa 10. 1, 2, 3, twende. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katikati njia yaitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. 12. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. 13. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anamuonyesha, anaongea na mtume Anania, mwanafunzi wa Yesu. Bwana anamwagiza aende afanye maombi, amuombee mtu ambaye ni kipofu na amwekee mikono, na huyo atapata kupona. Bwana asifiwe sana. Lakini Anania anatoa sababu, anasema nimesikia mabaya mengi kwa ajili ya huyu mtu aliyowatenda watakatifu. Hata hapa sijui kama uko kwenye ibada au mawazo yako mbali. Bwana asifiwe sana. Elewa hili sana, mawazo mengine, maana mawazo hayatakusaidia kutoka kwenye mawazo, ila yuko Mungu anayeweza kukusaidia kutoka kwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu ndiye anayetoa majibu ya kila kitu. Sasa Anania anamwambia Bwana, hata hapo huyo mtu ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Angalia jibu ambalo Mungu anampa Anania. Akamwambiaje mstari wa 15? Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akampa jibu akamwambia, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe ni vyombo viteule, chombo. Amina, chombo. Tuko pamoja? We are the vessel, vessel, vessel. Chombo. Mungu ana vyombo vingi. Amina. Naomba uelewe hadi tunavyoenda, kuna vyombo hapa vitatu, na nimekuwa nikikueleza juu ya habari ya mwili, nafsi na roho. Bwana asifiwe sana. Nimekueleza juu ya mwili, nafsi na roho. Mwili unaonekana, nafsi ambayo ni mawazo, maamuzi, unaweza ukawa hapo, mwili unaonekana kwa nje hapa, lakini kwenye mawazo yako wewe ndio unajua unachokiwaza na Mungu anajua unachokiwaza. Ni nafsi hiyo, unachokiwaza, unachokifikiri, unachokiangalia. Unaweza kuwa unaniangalia hivi lakini uniangalii mimi. Yaani nafsi ina mambo yake mengi, ina hisia, ina mawazo, ina maamuzi. Hiki ndio kitu ambacho kinaitwa nafsi. Alafu kuna kitu ambacho kinaitwa ndani yako kabisa, kinaitwa roho. Sasa mwili huu, mwili unabeba vyote, nafsi, roho inakuwa imejificha huku ndani. Ukiangalia wewe mara zote unajiona huyu. Sasa naomba niende kwa utaratibu kabisa. Angalia katika Wakorintho, angalia Wakorintho wa pili sura ya 4. Somo letu ni kwamba ujitambue, ujumbe sio somo, ujumbe. Ujue wewe ni chombo. Mimi na wewe, we are the vessel. Sisi ni vyombo. Sasa angalia katika Wakorintho wa pili sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungesoma sura nzima ungeelewa vizuri, lakini tuanzie mstari wa 7. Biblia inasema hivi, tuko pamoja? Anasemaje? Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, katika huu mwili ambacho ni chombo cha udongo, huu mwili huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja kanisa? Huu mwili ndio huu namba 1. Hii ni nafsi. Sawa? Huu ni mwili unaonekana kwa mbele, sawa? Au niweke hivi. Nafsi, roho. Kinachoonekana ni mwili. Lakini kati ya mwili na roho kinachotia uzima ni nini? Roho ndiyo inayotia uzima. Mwili haufai kitu. Si ndio hivyo? Yohana 6 mstari wa 65. Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo inayotia uzima katika mwili.
Tuko pamoja? Lakini watu wengi wanafikiriaje? Wanafikiri wasipokula chakula watakufa, si ndio? Wakila chakula, ugali, maharage, wali, wanalisha mwili, wanalisha roho. Ila Mungu anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila wali utokao kwa Baba. Neno la Mungu ndilo linalotupa uzima kwenye roho zetu. Amina. Sasa hebu tuangalie vizuri kwanza mstari wa 7. Anasemaje? Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. 8, pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirike katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi 12, hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Kuna kipindi ambapo mitume walikuwa wanakwenda mahali wanapigwa viboko, wanawekwa magerezani, mimi nateseka, lakini watu wanapata uzima. Sasa ninaomba uelewe. Sasa anasema lakini kwa kuwa, sasa angalia mstari wa 13, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe na Mungu atukuzwe. Angalia mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa. Angalia Paulo alivyokuwa anatofautisha utu wa nje. Utu wa nje ni nini? Mwili. Huyu ni mtu wa nje. Bwana sasa anaugua, anasononeka, anapigwa, anasikia baridi. Lakini huyu mtu wa ndani anasema, anazidi kunena, anaamini. Bwana Yesu sana. Naomba uelewe, yaani anazungumzia watu wawili, yaani anazungumzia mwili, anazungumzia nafsi, anazungumzia roho. Amina. Si kama mnanielewa. Tusipojipambanua hatuwezi tukawa na amani na furaha tena. Tukijipambanua sisi ni akina nani? Nikijua hapa anasema hivi, hapa anasema hivi, mstari wa 13, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Roho ile ile ya imani katika nini? Katika nini? Mstari wa 7 anasema 4:7 anasema Anasema lakini tuna nini? Hazina hii katika vyombo vya udongo. Hazina hiyo ni nini? Roho wa Mungu, Roho wa Kristo. Amina. Tuna Roho wa Mungu katika hivi vyombo vya udongo. Tuna Roho wa Kristo katika vyombo vya udongo. Tuna Roho yule wa utukufu aliyemfufua Kristo katika wafu, katika vyombo vya udongo. Tuna roho, tuna hazina ya ajabu katika hivyo vyombo vidhaifu, vinyonge, vinavyougua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ameugua kansa, kansa kabisa, kansa, yuko kitandani hoi. Kila mgonjwa akiletwa yuko kitandani hoi, akiletewa mgonjwa akimwekea mkono, wengine wana kansa, kansa zinaondoka, yeye yuko kitandani, lakini ndani ya moyo wake, yani unaweza ukamwangalia, lakini ndani ya roho yake anamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Yani nataka tuelewe vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, mstari wa 13, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Tukiwa kwenye miili hii, Mungu anataka tumruhusu mtu wa ndani aseme. Mungu akasema Paulo ni chombo. Tumesoma Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa 15. Ni chombo, yaani mwili wake ni chombo kiteule. Afanye nini? Yaani afanye nini? Huyu ni Kristo. Anasema hicho chombo apeleke jina langu. Yaani hiki chombo kinachoanza ni nini? Hii nafsi, hii ni roho iliyokuwa imekufa. Kristo akaingia kwenye hii roho. Sasa akaifufua. Ndio maana sema tumefufuliwa katika Kristo Yesu. Alichokifufua ni nini? Ni roho iliyokuwa imekufa. Amina. Ambayo Mungu alisema ukila matunda ya mti huu hakika utakufa. Tuko pamoja? Roho ilikufa, lakini Adamu aliendelea kuishi na kuendelea kuzaa. Lakini hii roho Kristo alipokuja imefufuliwa, ina uzima mpya. Amina. Roho hii ndio inayoitwa kiumbe kipya. Roho yako ndio unaweka mikono juu ya wagonjwa. Roho ile ina mamlaka, kitu kilichopewa mamlaka. Yesu akasema, tazama nakupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Ni roho yako iliyoko ndani ya mwili wako, ni roho. Mungu ni roho, shetani ni roho, mapepo ni roho. Mapepo yanayowaletea watu wagonjwa ni maroho. Sasa Mungu alipoleta mamlaka, ameleta mamlaka katika roho yako. Yaani sasa ulikuwa mwili huu, sawa, na nafsi, umebeba nafsi, mawazo nini, una roho ndani yako. Sasa roho ilikuwa imekufa. Yaani sasa hivi ni mnakaa wangapi? Wanne. Amina. Yaani wewe ni zaidi ya mwanadamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa hivi Mungu anachokiona Kristo ndani yako. Sasa Yesu yuko ndani yako, ya roho yako. Hii roho ina mamlaka sasa ya kuponya watu na kufukuza shetani. Sio wewe sasa yule wa zamani. Naomba uelewe vizuri katika Kristo Yesu. Mara zote ninapotumia mifano ni vizuri uelewe. Amina. Hapa nilisema kwamba tunapozaliwa point A, tunazaliwa katika Adam.
Wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 nasema kama ilivyoandikwa, Adam mtu wa kwanza, Adam akawa nafsi yake. Sasa tumetembea katika huyo Adam, nikasema tukakutana na msalaba. Hii ni turning point. Msalaba, kutana na msalaba ni kama Paulo. Bwana anasema huyu, wewe tangia leo ni nini? Ni chombo changu. Umetoka huko wewe, tulikuwa ni vyombo vya shetani. Huku tulikuwa tumebeba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumebeba kila kitu. Umaskini, dhambi, magonjwa, laana, mauti, tulizaliwa navyo katika Adamu wa kwanza. Tukatembea navyo mpaka tukakutana na msalaba. Sasa tulipokutana na msalaba hapa kwenye maisha yetu, Yesu akatuambia njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Tukaweka mizigo yetu pale. Amina. Na angalia Yohana ile sura ya 5 mstari wa 22. Yohana sura 5 mstari wa 22. Tuko pamoja? Tusome. 1 2 3 twende. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Tuendelee 23. Ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Angalia kitu ambacho Yesu anataka kutuambia. Mstari wa 24. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwa. Sasa sikiliza vizuri, naomba tuwe kama tunaangalia video. Bwana Yesu sasa. Yesu anasema hivi, naomba uniangalie vizuri. Penda nifundishe kwa mfano. Hapa tulikuwa tunakuja wengine, kila mtu alikuwa na maisha yake, mlevi, mzinzi, mchawi, nini, maisha ya ajabu ajabu nini. Tulikuwa tunatoka hapa tunakuja hivyo hivyo maisha yetu nini, wengine tulikuwa yani mtu umejitunza vizuri na nini, yani wala sio nini, lakini ghafla umefika hapa umesikia Injili. Umeelewa? Maisha yako umetoka huko kwenye Adamu huyu wa kwanza, tumezaliwa katika huyu, tumekufa, tumekuja, tumelelewa kwenye dini, tumefika hapa tukasikia Injili. Mahali tuliposikia Injili, nataka nikuonyeshe kile kilichokutokea. Amina. Tukasikia nini? Injili. Namna yoyote, aidha ulikuwa unaumwa au walikupeleka kwenye mkutano au ilikuwaje, lakini ulisikia Injili. Hata kama uko kanisani unalala sasa hivi, vyovyote vile ulisikia Injili. Amina. Uliposikia Injili angalia mstari wa 24 unasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu, anayefanya nini? Anayesikia neno la Yesu na kumwamini yeye aliyempeleka, yuna uzima wa milele. Tulipolisikia neno tukaliamini, tukapokea uzima wa milele. Tukapokea uzima. Uzima wa milele tuliupokea wapi? Ndio, lakini tuliupokea wapi? Uzima wa milele uliingia wapi? Roho, katika roho zetu. Ina maana kulikuwa na mauti, lakini uzima ukaingia kwenye roho zetu. Amina. Yesu akasema nalikuja ili kusudi muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Ule uzima tele uko ndani ya kila mtu aliyempokea Yesu.
Yesu Kristo amekifanya kwenye roho yako, kwenye roho zetu. Ametupa uzima tele, uzima wa milele ndani ya roho yako. Na haya mambo unajua, tukianza kujishtukia vizuri, Yesu umenipa uzima tele tele. Yaani wewe mwenyewe, mimi mwenyewe. Unajua kwa nini nafundisha mambo haya? Na Mungu ananifundisha. Ukitoka hapa, tusipojua tulikutana na msalaba, yaani kwenye fikra ukajua kuna siku moja nilikutana na msalaba, kuna vitu nilipokea ambavyo tangu kuzaliwa kwangu nilikuwa sina. Sio kuondolewa dhambi tu, tunaamini kimoja, kuondolewa dhambi kuna vitu ambavyo sawa, lakini lazima tuelewe zaidi na zaidi kwa kadri tunavyoendelea na tunavyoelewa zaidi ukiri wetu kuanzia hapa baada ya kukutana na msalaba. Sikiliza sasa huu mstari wa 24 anasema hivi: amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita. Si kama mnasoma Biblia, soma jamani, soma Biblia. Huyu mtu tunapompokea Yesu tunakuwa tumepita. Huku tulikuwa tunatembea kwenye mauti, kwenye laana, kwenye shida, kwenye magonjwa. Hapa Mungu anasema sasa, kwa sababu umelisikia neno langu na kulipokea, tangia sasa umepita wewe kwenye mauti, sasa unaanza kutembea kwenye uzima. Haleluya! Wapo unaenda, Mungu labda atakupa miaka 70, 80, 90 mpaka hapa zedi yako, lakini sisi sio zedi hapa. Mimi ndio inayolala, lakini tunaendeleza. Yaani miili inapumzika katika Bwana, sisi ni wa milele. Hapa ndipo yani umauti hatuachii pale. Umauti tuna hapa kwenye msalaba. Angalia hii mstari huu 24. Anasema amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Umepita. Yaani kukutana na msalaba ni kwamba unakuwa umevua mauti, unaanza kutembea na uzima. Sasa kuanzia hapa lazima hata kinywa chako kibadilike unavyoongea. Haleluya! Kuanzia hapa ndio maana hata nyimbo zetu, Mungu awabariki waimbaji. Kuanzia hapa nyimbo zetu zinakuwa ni za Sayuni. Kuanzia kwenye huu msalaba ni wimbo mpya, ni roho iliyofufuliwa na Bwana Yesu. Yaani kila kitu kinakuwa kipya, ya kale yamepita, tazama mambo yamekuwa mapya. Haleluya! Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, mtu akiwa hapa amekutana na msalaba, amefanyika. Sasa anayefanyika, wakati mwingine kinachotuchanganya, mtu anaanza kujiangalia huyu aliyefanywa, yani wa kwanza ni huyu ndani. Yesu ameingia ndani yako. Haleluya! Ameanza, ameleta upya. Anza kuona kile Mungu alichokufanya. Jina la Bwana lisifiwe. Hapa ndipo kila mmoja inabidi awe na lugha ya kinabii. Hapa ile Warumi sura ya 4 ambayo inasema na yataje yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Lazima useme kila ambacho hakipo katika umwili, uanze kusema. Roho yako ndiyo yenye mamlaka Mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Huyu mtu wa ndani, huyu mtu wa ndani, huyu roho yako lazima ianze kutangazia. Huyu ndio Wafilipi 4 mstari wa 13, Paulo alikuwa anasema nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza. Ni yupi aliyekuwa anazungumza? Ni huyu? Unafikiri ni huyu? Ni huyu. Roho yako lazima izungumze, anze kuzungumza. Haleluya. Usizungumze lugha ya hapa. Hii lugha lazima ikifika hapa ife. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, nilikuwa nashangaa Mathayo sura ya 12 mstari wa 36, 37, Yesu akasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Unajua kuna nguvu ya kwetu sisi watoto wa Mungu katika kunena. Anasema kwa maneno yangu nitahesabiwa haki na kwa maneno yangu nitahukumiwa. Unasema nini kuanzia hapo kwenye kazi ya msalaba? Hebu fikiria Warumi ile sura ya 10 mstari wa 9. Anasema mtu akimkiri Yesu kwa kinywa chake ya kuwa ni Bwana na kuamini kwa moyo wake wote ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu ataokoka. Mstari wa 10 anasema kwa kuamini unahesabiwa haki na kwa kukiri unapata wokovu. Kuna nguvu kwa kile kuanzia hapa tulipokutana na Kristo Yesu, kile ninachoendelea kukisema. Haleluya. Wapendwa, katika jina la Yesu, kila kitu Mungu alichokiumba kinasikia. Hata vitu ambavyo unaona kwamba havisikii. Nafsi inasikia, mwili unasikia, miti inasikia, samaki wanasikia, upepo unasikia, anga linasikia. Ndio maana Yesu alikuwa anaweza kusema kwenye ile Yohana, Marko 11 mstari wa 16. Ukisoma utaona Yesu anawaambia mti, wewe mti, tangu leo na hata milele mtu asile matunda juu yako. Wanafunzi wanasema Yesu leo amechanganyikiwa, anaongea na miti tena. Anaweza kuongea na miti? Lakini Biblia inatuambia kesho yake, Marko 11 mstari wa 20, kesho yake walipokuwa wanapita pale, wanapita wakashangaa ule mti umefanya nini? Umenyauka tangu shinani. Wakasema, Petro akamwambia, Rabi, ule mti ulioulaani umenyauka. Akasema mwaminini Mungu. Halafu akaanza kuambia, akawaambia hivi, sio hili tu, hata mkiuambia mlima ng'oka, msipoona shaka. Tatizo, sema kitu usione shaka. Akasema mkiuambia mlima ng'oka, wala msione shaka, bali mnaamini kwamba hayo msemayo yametukia, yatakuwa ya kwenu. Huo uweza umewekwa ndani ya watoto wa Mungu. Hapa tangu tulipokutana na msalaba, ni nini ambacho anasema kwa kuamini unahesabiwa haki, kwa kukiri kwa kinywa. Tusikiri mambo ambayo tunaona kwamba haya tuna uwezo nayo. Tuanze kujifunza kukiri yale yasiyowezekana. Amen. Unajua Yesu Mungu alimleta duniani awe the role model, awe mzaliwa wa kwanza, alafu wadogo zake sisi tufuate. Amina. Ndivyo inavyotuambia Warumi ile sura ya 8 mstari wa 29. Yesu Kristo alizaliwa awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sisi ni wadogo zake Yesu. Inabidi tufanye kile Yesu alichokifanya. Yesu wamelala. Amelala kwenye boti. Tufani, upepo, dhoruba. Wanafunzi wakasema tunakwisha. Wakamwamsha. Yesu akaona dhoruba na upepo. Tulia.
Na masikio. Dhoruba ina masikio. Biblia inasema upepo na dhoruba vikatulia. Alafu neno la Kiingereza linasema, wanafunzi wakasema, "What man is this? Even winds and storms obeys him. What kind of man is this?" Huyu ni mtu wa namna gani? What kind of man is this? Huyu ni mtu wa namna gani? Hata upepo na dhoruba vinamtii. Unayataja, anza kutaja, usisubiri mambo yabadilike ndipo uanze kusema. Anza kusema kile unachotaka ukione. Anza kusema kile unachotaka kuona, kama Mungu alivyoona giza Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu alipoona giza akasema na iwe nuru, nuru ikawa. Sema unachotaka kiwe kwenye maisha yako. Sema unachotaka ukione kwenye ujana wako. Sema unachotaka ukione kwenye umama wako. Sema unachotaka ukione kwenye afya yako. Sema unachotaka ukione kwenye financial breakthrough. Sema unachotaka kukiona. Useme unachotaka kukiona. Mungu aliyataja yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wa ndani ajifunze lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ulimi kwenye Yakobo 3 asema ulimi ni kiungo kidogo sana kama usukani. Watu wanaoendesha merikebu au ndege, nishawahi kwenda kwa rubani kabisa, nikaangalia ule usukani, ni kama tu vidole tu, ni kama tu vidole tu, lakini ndege kubwa. Nishawahi kwenda kwenye rubani kwenye meli nikaangalia, ni kajitu kamekaa hivi, lakini kamekaa hivi hivi, anakagusa tu, lakini meli kubwa. Na ndivyo maisha yetu yanavyoongozwa na kile tunachokisema kwa ulimi. Ulimi ni kitu kidogo, lakini kama tutajua namna ya kuendelea kukitumia, kuna vitu tutabadilisha kwenye maisha yetu ambavyo tutaona kila itwapo leo. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Mungu ndani yako, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Amina. Sema, sema, jifunze namna ya kusema. Yesu alikuwa anasema na miti, anasema na upepo, anasema na dhoruba, anasema na maiti. Lazaro, njoo huku. Unaita maiti. Jifunze kuita maiti. Amina. Jifunze kuita maiti kwenye maisha yako. Unasema hiki kimekufa, unakiita, rudi kwenye uzima. Alafu